So this is life, unfortunately. We cannot change our Western friends and make them polite and behaving democratic way overnight. They are agitated because the dominance which they enjoyed in the world for at least 5 centuries is fading away. Multipolar world is emerging. Powers like China, India, Turkey, Egypt, Africa as a huge, rich continent, and many people say that this is the future of the world. Latin America, of course, Brazil, Argentina, Mexico. Those powerhouses of their respective regions and to a large extent for the world economy, as China and India are, you cannot ignore them. And you cannot dictate to them that they should develop the way which will continue to enrich the West.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema suala la mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya washirika hao watatu halina utata na asingelipenda kamwe lihusishwe na kashfa yoyote. Lavrov aliongeza kwamba nchi yake imeshatoa taarifa zote muhimu juu ya mipango yake kwenye mazoezi hayo ya kijeshi ambayo yamekosolewa vikali na mataifa ya Magharibi na washirika wao. Baadhi ya vyama vya upinzani nchini Afrika Kusini na jamii ndogo ya raia wa Ukraine wanaoishi nchini humo wanaipinga ziara ya Lavrov katika taifa hilo ambalo linasema haliegemei upande wowote kwenye mgogoro baina ya Urusi na Ukraine na hata kuwahi kuomba kuwa mpatanishi wake. Waziri Pandor aliwaambia waandishi wa habari kwamba nchi yake inaendelea kushikilia msimamo wake wa kuwa tayari kuunga mkono suluhisho la amani kwa migogoro yote ya ndani ya Afrika na kwingineko ulimwenguni. Hata hivyo, Lavrov alidai kuwa nchi yake daima imekuwa tayari kwa mazungumzo, lakini upande wa Ukraine ndio unaokataa mazungumzo ya amani, jambo aliloonya kwamba huenda likafanya hali kuwa ngumu zaidi ya ilivyo sasa. Ukraine na Marekani zinadai hazioni ishara yoyote ya Moscow kutaka kweli mazungumzo, badala yake zinaishuku kuwa inatumia mbinu hiyo kujipanga upya baada ya kile zinachosema ni kushindwa vibaya kwenye uwanja wa vita.